Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Cha afya nzuri, uzima wako, uzima wa akili, uzima wa viungo, lakini kwenye viungo sogea zaidi, uzima wa rujula, ule ujana dume. Wakati afya inaruhusu ndiyo muda wa kusoma. Wakati afya inaruhusu ndiyo muda wa kujipanga na maisha. Usipojipanga kipindi afya inaruhusu, huko mbele utakuja kumuona Mungu refali anapendelea upande mmoja, kumbe hukujipanga. Kitabu cha Qur'ani hakijabakisha jambo ila kitabu ililieleza jambo hilo au ilitoa mfano wa kuliendea jambo hilo ama kulikwepa jambo hilo kwa maslahi ya mwanadamu. Asihisi mwanadamu kwa hali yoyote atakayokutana nayo katika maisha yake eti Mwenyezi Mungu hampendi. Anatupenda sana. Macho yalivyokuwa makali yana uwezo wa kuona kwa kutazama na kufika mahala ambako mwili haujafika, jicho litafika. Lakini itafika wakati macho hayo hayo uliyokuwa ukiweza kuona kule, tambua hutoweza tena kuona. Bali itafika wakati utaonesha maisha ya ajabu. Wenzio wanafunua macho ili waone, wewe utafumba ili uone. Kuna wakati mtu anapiga full ili aone vizuri. Itafika wakati macho ili uone itabidi upige kidogo ufumbe hivi ili ndio uone. Kipindi cha uzima. Maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad walitumia vizuri kipindi chao walichokuwa naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitanua kwa sababu hawakuuchezea muda wao. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatahadharisha kwenye hadithi ambayo qara'nahu anifan, haithu yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Kuna neema mbili, neema hizi zinapunjwa sana kwa walio wengi katika wanadamu, huwa wanapunjwa punjwa sana kwa neema hizi. Asante. Neema mbili zipi? Asiha. Kwanza afya nzuri. Ifike wakati mwili unauona unakubali kukutumikia, utumie kwa maslahi yako ya dunia yako na akhera yako. Itafika wakati mwili utataka kuutuma, hautakubali. Asiha. Leo wajiona una nguvu hizo na nafasi hiyo, waichezea, kesho utajuta. Kuna watu walipata neema ya afya na nguvu na kusomeshwa na wazee wao ama walimu zao, walichezea muda ule. Sasa hivi wanajuta, wamekuwa ndio vinara wa fujo misikitini. Walicheza na muda. Shekhe alikuwa tayari kukusomesha, babako alikuwa tayari kukusomesha, ulichezea muda ule, leo umekuwa mtu wa zengwe. Babako, kaka yako, dada yako, shemeji yako, mjomba wako alikuwa tayari kukusomesha sekula, ulikuwa chimbo, mtu wa turu, leo umekuwa chawa kwenye siasa. Hupati cheo chochote ila cheo chako zengwe. Nematani maghbunun fihima Kathiru minan nas. Nambari moja, asiha, afya. Tumia muda wako vizuri wakati afya inaruhusu. La pili, Mtume akasema wal faragh, muda. Unaweza kutamani kufanya jambo, muda ukawa hauruhusu, umebanwa, una majukumu fulani. Leo una muda, ukibahatika ukapata neema hiyo, neema ya muda usiitupe, usiichezee. Afya nzuri na muda. Waweza ukaona ni vitu vidogo sana, lakini kuna watu wengi wanafanikiwa kwa kuheshimu hayo mawili, kama ambavyo kinyume chake kuna watu wengi wanaharibikiwa maisha yao kwa kupuuzia mawili hayo. Wewe teua katika wale ambao wamefanikiwa kwa kuheshimu muda na afya zao, wala usiteue upande wa pili wa kuja kujuta kwa kuchezea muda wako na afya yako. Tayib, hivyo unavyojiona una nguvu ya rujulia, wanamume, una nguvu, lakini unasema bado kidogo, huku una jukumu la kumpamba na kumnyanyua na kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuoa na kuongeza wafuasi wake akatambe siku ya Kiyama kwa kuwa na wafuasi wengi. Wewe unasema bado upo upo. Siku ya kukumbuka unataka kuoa, gari yako itawaka kwa hendeli, utamaliza nyiradi zote chumbani. Subhana al-Malik al-Quddus wa ta'azzaza bihi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ukisogea bila bila. Muda wa kutumia ulikuwa nao, hukutumia. Afya na muda, masaa mawili matatu manne haya tuliokuwa nayo tukakusanyika kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pengine tungekuwa sehemu nyingine isiyoridhisha. Tumetumia hapa muda, basi hili tuliolifanya hapa tulihamishe mpaka kwenye maisha yetu ya mchana kutwa. Unajishughulisha na nini?
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.